Na mtazamaji, tofauti za kisiasa kati ya aliyekuwa mkuu wa nchi na serikali Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto zinaonekana kuongezeka, huku maelezo yakifichua kuwa familia ya rais wa kwanza kwa sasa iko chini ya mzingiro, yani under siege, kifo cha rais wa kwanza ama mwanzilishi Mzee Jomo Kenyatta.
Tangu.
Familia ya Kenyatta imekuwa na uhusiano mzuri wa kisiasa na rais wa pili Daniel Moi, ambao ulishuhudiwa Moi alipomtafuta Uhuru Kenyatta na kumfanya mgombea wake wa urais mwaka wa 2002. Kesi hiyo hiyo ilishuhudiwa na rais wa tatu wa Kenya Mzee Mwai Kibaki alipomuunga mkono Uhuru Kenyatta kimya kimya mwaka wa 2013 na hata kumfanya naibu rais baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 licha ya kuwa mshindani wake nyuma katika uchaguzi wa mwaka wa 2002. Lakini damu mbaya kati ya Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto sasa hivi imeweza kushangaza wengi baada ya salamu ya mkono ya mwaka wa 2018 inaonekana kuendelea kukua, huku familia ya Kenyatta ikitoroka nchini na kwa sasa inaishi nje ya Kenya wakati wa tofauti za kisiasa kati ya Uhuru na Ruto. Ni maombi yetu kwamba viongozi wasitumie nafasi zao kushinikiza tofauti zao za kibinafsi kwa gharama ya familia. Daima wakumbuke kuwa uongozi huja na kuondoka, na tuna nchi moja tu inaitwa Kenya na tuko hapa kuitumikia, na tunaomba serikali iweze kuhakikisha kuwa inadumisha amani miongoni mwa Wakenya. Je, mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na jarida hili? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.